Wenyeji wa eneo la Kiwanja Ndege wamelalamikia kazi duni ya mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya kukarabati barabara katika eneo hilo. Wamesema kuwa mwanakandarasi huyo ameshindwa kutengeneza mabomba ya kuondoa maji yanayotoka kwenye maeneo ya nyanda za juu ya kaunti ya Meru.
Imekuwa ikinyesha katika maeneo ya ngazi za juu yanayopakana na kaunti ya Meru. Maji yalibubujika katika nyumba za wenyeji wa eneo la Kiwanja Ndege katika kaunti ya Isiolo na kusababisha uharibifu wa mali.
Hayo maji yameathiri maisha ya watu wengi, watu wamelala kuhangaika kutoa maji kwa manyumba zao. Tunaomba kaunti tuujibike.
Wenyeji walioathirika wamesema kuwa mwanakandarasi ambaye amekuwa akikarabati barabara katika eneo amekuwa akitumia vifaa duni ambavyo vimesababisha uharibifu wa barabara.
Wale wanahusika wakuja watusaidie na watuangalie, kwa sababu sisi hata kulala tulilala na njaa. Hata ukienda unga ile tulikuwa tumeweka stoko yenyewe ilienda na maji.
Kile mimi ningeomba ni ya kwamba maji haya yafungiwe to the extreme corner ile ambayo iko pande ile ya kwa Msentolentare, ielekeze pande ya Kiwanja Ndege kwa sababu hakuna watu kwa uwanja, maji indureniwe pande hiyo.
Wenyeji wanataka hatua za haraka na serikali ya kaunti kumshurutisha mwanakandarasi huyo kuharakisha kukamilishwa kwa mradi huo.